Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Nitakuwa ninaanza kukufundisha kitu kinaitwa siri ya moyo wa shukurani, the mysteries of thanksgiving. Utagundua mara nyingi katika masomo mengi ambayo nayafundisha hapa, kuna vitu nimekuwa nikivitamka, nimekuwa nikisema, na utagundua kwenye mambo mengi, masomo mengi nayofundisha natumia neno siri, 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 siri. Na natamani uelewe kwa nini hilo neno nimekuwa nikilisema mara nyingi. Ni kwa sababu nimemaanisha. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 25 mstari wa 14, labda nianze kufungua kabla sijaenda kwenye maandiko hayo mengine. Kitabu cha Zaburi sura 25 mstari wa 14, anaandika pale, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Alafu anasema naye atafanyaje? Atawajulisha agano lake. Kwa hiyo utaona ukisoma mstari huu hapa utakupa kujua ya kwamba kuna jambo la msingi ambalo tunaliona kwenye Biblia ya kwamba kumbe Mungu anazo siri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi tunadhani tunapookoka wote tunauchukua wokovu kama jambo la jumla. Lakini utagundua hapa anaanza kutamka, anasema siri ya Bwana ipo kwao wafanyaje? Wamchao. Naye atafanyaje? Atawajulisha agano lake. Kwa hiyo kumbe Mungu anayo mambo ambayo yako wazi, na kumbe Mungu pia anayo mambo ambayo hayo mambo ni siri. Sasa hizi siri zinapokuja kwenye maisha ya watu zinafanyaje? Anapowajulisha, anaposema naye atawajulisha agano lake au wamchao. Manake hizi siri zinapokuja kwenye maisha ya watu ndio zinaanza kuwatenga watu na matokeo ya jumla. Umewahi kushangaa wote ni wahubiri, na pengine wewe ni mhubiri mzuri zaidi, wote ni walimu, wewe ni mwalimu mzuri zaidi, lakini kuna mtu unaona anaenda mbele, anafanya matokeo, anapata matokeo. Kwa hiyo unapoona kuna mtu anapata matokeo fulani ambayo wakati mwingine wewe huyapati, uwe na uhakika anayo siri anayoijua. Kama ambavyo watu wa dunia wana siri za kufanikiwa, na Mungu pia anazo nini? Siri. Ndio Zaburi anasema siri ya nini? Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Na ninaomba katika jina la mamlaka la Yesu ya kwamba ikiwa Mungu anazo siri kupitia neno lake, ataendelea kuzifunua hizo siri kwenye maisha yako, na kwa kadiri utakapojua hizo siri za Mungu zitakuasha na kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo watu hawajui, hawawezi kujua yanafanyikaje, Mungu atayaweka kwako na utayafanya na utaenda kupata matokeo katika jina la Yesu. Sasa utaniuliza, Pastor, ikiwa kuna siri, sasa ninafanya nini na mimi niwe candidate wa kufunuliwa siri? Na kabla sijakupeleka hapo, hivi umewahi kugundua hata kwenye hii Biblia inayosoma ni kama hatusomi sawa? Yaani wewe unaona tu pale unasema Yesu akalia machozi, alafu huoni tukio lolote la kuongelea pale. Alafu kuna mtu anakuja anachukua Biblia ile ile anasema Yesu akalia machozi, alafu anahubiri kwa masaa mawili kutokea kwenye andiko linasema Yesu akafanyaje? Akalia machozi. Manake kuna siri imefanyaje? Imefunuliwa kwa huyo mtu. Unasema, Pastor, ninafanyaje ili na mimi Mungu aanze kuachilia hizo siri? Jambo la kwanza, maisha ya uchaji. The fear of the Lord. Neno la Kiingereza anasema Kiswahili anasema kicho, lakini Kiingereza anasema fear. Na ile fear sio hofu. Ni ile hali ya kumpenda Mungu, ile hali ya kuwa na intimacy na Mungu, ile hali ya kuwa na ukaribu wa Mungu. Yaani unajua kwa kadiri unavyomkaribia Mungu ndivyo ambavyo unajua vitu vingi kuhusu yeye. Ndivyo ambavyo unajua vitu vingi kuhusiana na maisha yako. Anaanza kuachilia siri za aina fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalokupelekea kuanza kuachiliwa hizi siri za kimbingu kwenye maisha yako ni kicho cha Mungu, kumcha Bwana, kicho cha Mungu. Na ndio maana kwenye ile Zaburi hiyo hiyo 25 mstari wa 14b pale anaposema, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo kumbe Kicho cha Mungu kinaleta siri, na hizo siri ni maarifa. Na kwenye mahali pengine anaandika, anasema kufanyaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Maana yake kumbe haitoshi kuokoka, haitoshi kuja kanisani kusali, haitoshi kuja kanisani kufanya mambo mengine yote, lakini maisha ya uchaji, upendo wako kwa Mungu. Jesus lovers wangeniambia amen. Yani jinsi vile unapenda Mungu, jinsi vile unapenda Yesu, na kunathibitika kumpenda Mungu kwa kujidhabihu kwako, kutoa maisha yako, ibada, kumtolea Mungu, jinsi unavyoomba, jinsi unavyoabudu, kuna siri zinaanza kuachiliwa. Ninaomba wapenda Yesu hapa ndani, Mungu atawanongoneza mambo fulani katika jina la Yesu Kristo. Na hapo labda nikupeleke hata tunamwangalia Yohana ambaye Biblia inasema alimpenda Yesu na Yesu akampenda. Yohana ndio katika injili zote nne, yeye ndio peke yake. Hebu sema peke yake. Peke yake ndio Yohana alituambia kumbe Yesu alipokufa alisema imekwisha. Luka hakusikia, Mathayo hakusikia, nani mwingine? Marko hakusikia. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wameokoka lakini hawako karibu kivyo na Yesu. Kitendo cha wewe kusogea karibu ya Mungu, kusogea karibu ya Yesu, kupendana na Yesu, utasikia mambo ambayo watu wengine hawasikii. Utaona mambo ambayo wengine hawaoni. Utapokea vitu ambavyo wengine hawapokei. Kama unanielewa niambie amen katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili kwa haraka, natamani nimalize haraka ibada leo. Ni kitu gani ambacho kinafanya mtu afike kwenye hatua ya kufunuliwa siri za kiungu kwenye maisha yake? Ni utayari wa mtoto mchanga. Jambo la kwanza nimekwambia ni kicho cha Mungu. Jambo la pili ni utayari wa mtoto mchanga. Andika hivyo hivyo, kuwa na utayari kama mtoto mchanga, na utaiona hiyo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Kuna kitu anakisema pale. Nimesema jambo la kwanza ni kicho cha Bwana, lakini jambo la pili ni utayari wa mtoto mchanga. Sasa tunapoongea kwa habari ya utayari wa mtoto mchanga, ni kuwa na imani kiasi kwamba chochote ambacho Mungu anakisema uko tayari kukiamini na kukitendea kazi. Kwa sababu Mungu haziachilii hizi siri ili tuwe nazo tufurahi. Anaziachilia hizi siri ili tuzitendee kazi, tupate matokeo ya kutofautishwa na jina lake litukuzwe. Sasa kuna watu wengi wako karibu na Mungu lakini hawana utayari wa imani ile ya mtoto mchanga. Kwa sababu gani? Mungu anapoachilia vitu fulani wao hawako tayari kutenda. Angalia wa mstari 1, 2, 3 anasema kitu gani? Wakati ule Yesu afanyaje? Akajibu akasema, anasemaje? Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Mambo haya, mambo gani? Mambo ya ufalme. Sasa na ndio uelewe, sio kila anayeokoka kuna access yanapa, yani kuokoka kuna kuhakikishia kwenda mbinguni, na ndio maana umeokoka lakini kuna vitu vimekwama. Ila mambo mawili una uhakika nayo: moja, una amani; pili, una uhakika mbinguni utaenda. Ila kuna siri zinaitwaga siri za ufalme. Ndio hapa Yesu anasema anashukuru, na Yesu anashukuru kwa sababu hayo mambo wamefichwa, na anasema wamefichwa wenye nini? Wenye hekima na akili. Those smart. Unajua watu, kuna wale watu ambao kila kitu wanataka ku logic. Unajua haya mambo twende na akili. Hao sasa ndio Yesu anasema hao wamefichwa. Na kuna watu wana akili lakini maisha yao hayasogei. Ila akili anayo, anakuambia kwa 2 3 kwa 3 inaisha, lakini unashangaa yeye mbona haiishi? Ndio maana anasema mtumaini Bwana kwa nini? Kwa moyo wako, wala usifanyaje? Usizitegemee. Anasema zitumie, lakini usifanyaje? Usizitegemee. Kwa hiyo akili Mungu amekupa uzitumie na sio kuzitegemea. Na ndio Yesu anasema haya mambo haya ya ufalme haya, the things of kingdom, umewaficha wenye hekima na akili, alafu ukawafunulia watoto wachanga. Anaposema watoto wachanga, hawa ni watu ambao wana kiu na knowledge ya Mungu, wako tayari kutafuta maarifa ya kimungu. Wale watoto ambao unajua, watoto wachanga ambaye unamrusha juu na ajui kama utamdaka, lakini akiwa juu anacheka.
Ndio imani hiyo ambayo itaanza kufunua siri za Mungu kwenye maisha yako. Mungu anataka kuna kiwango uhusiane naye, ufike mahali akikwambia nenda mbele, hata kama mbele hakuonekani kuna njia, wewe unaenda kwa sababu amesema, katika jina la Yesu Kristo. Na unapofanya hivyo, kwani ilitokea nini kwenye bahari ya Shamu wakati wamefika wana wa Israeli? Biblia inasema wakaanza kulia walipoiona bahari. Mungu anamuuliza Musa, mbona hao watu wanalia? Kuna kitu gani kinaendelea? Anaona mbele kuna bahari, anamwambia waambie wana wa Israeli wafanye nini? Wasonge mbele. Mbele wapi? Mbele kwenye bahari. Ndio, wasonge mbele. Na walipokuwa wakisonga mbele, Biblia inasema Musa aliponyosha fimbo yake bahari ikagawanyika. Maana yake wasingekuwa na akili ya utoto uchanga ya kuamini kwamba tunaweza tukasonga kwa neno la Bwana. Siri ya bahari kugawanyika. Aya. Kwenye andiko tulilosoma, nitarudi baadaye. Wakoma ni watu ambao wametengwa, hawatakiwi kukaa katikati ya watu, na kwa makuhani hao watu ni najisi. Lakini Yesu anawaona, anawaambiaje? Kajionyesheni kwa makuhani. Biblia inasema wakiwa njiani wanaenda. Kwa nini? Walikuwa na utii wa mtoto mchanga, wanajua kabisa huku hatukubaliki, lakini kwa sababu wamesema tunaenda. Sijui Mungu amesema nini kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na wakati wote nikwambie, Mungu huwa anasema kile ambacho kiko kinyume na mazingira, kwa sababu yeye hafungwi na mazingira. Anaweza akakwambia nenda mbele, na wakati mbele kuna shimo, na wakati ukianza kutembea utaona lile shimo limekuwa njia, utaona yale maji yamekuwa barabara. Ninatabiri leo kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, ikiwa utayapokea maneno ya Bwana kama mtoto mchanga, chochote ambacho kilikuwa kimeshindikana, kuna siri itaachiliwa kwenye maisha yako. Kuna kitu utakijua, kuna kitu utakiona na kitakutofautisha na watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo kama ambavyo sasa kuna siri za ufalme, kuna siri za ukuaji, katika mambo hayo yote pia kuna siri ipo kwenye shukurani. Kwa hiyo ndio maana si ajabu kwamba watu wengine hawana moyo wa shukurani, kwa sababu shukurani nayo ni nini? Na ndio maana watu wengi hawalielewi. Sasa utaniuliza, mchungaji, shukurani ni kitu gani? Labda nikupe mambo matatu ambayo yatakusaidia kwa haraka. Shukurani ni kitu gani, mchungaji? Jambo la kwanza, tunapoongea kwa habari ya shukurani, shukurani ni kumtambua Mungu kama mtendaji mkuu wa kila jema kwenye maisha yetu. Na hiyo inatoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema kitu gani? Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hufanyaje? Hutoka juu. Sasa unapofika mahali pa kujua ya kwamba yote mema nilionayo kwenye maisha yangu yametoka juu, hiyo ndiyo tafsiri ama lugha nyingine, lugha nyepesi ya neno nini? Shukrani. Kwa nini ninashukuru? Kwa sababu ninajua sio mimi msababishaji wa hichi kitu. Na kukosa shukurani kwa lugha nyingine ni kuwa na kiburi. Kwa nini unashindwa kusema asante? Kwa sababu unajua ni nguvu zangu na uwezo wangu umenisaidia. Lakini wote tunaojua ya kwamba sio nguvu yetu, kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu. Anasema hushuka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake ukijua hivyo ya kwamba mke uliye naye kama ni mwema, mume uliye naye kama ni mwema, kazi ulionayo kama ni njema, familia ulionayo kama ni njema, watoto ulionao kama ni njema, hautakosa sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu unajua vimetoka juu. Hebu sema asante Bwana Yesu kwa kila zawadi njema ulioiachilia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kumbe tukijua watu ni zawadi, tutashindwa kuwa, hatutakuwa tuna misuse watu, kwa sababu kama watu ni wema wametoka juu. Wewe Mungu amekupa kamke kazuri umekaa nako hapo, kamme kazuri umekaa nako hapo. Wewe unajua kabisa ilibidi uolewe na ninja, alafu hujawahi kusema hata nini asante. Hujawahi kumwambia Mungu kwamba asante Mungu, kwa kweli ukanipenda, ukaona unichagulie katika mabinti zako kule mbinguni, unichukulie kamoja, uniletee niishi nako hapa duniani. Mungu amekupa aina ya kazi uliokaa, hicho kitu ulichokalia wewe. Kuna watu wanafunga na kuomba wakae kwenye hicho kiti hawajapata, na kuna wengine sio tu wanafunga na kuomba, wanaenda mpaka kwa waganga, alafu wewe Toka umepata hujawahi kusema asante Mungu kwa ajili ya kazi nzuri nilio. Zaidi sana kila ukija unasema baba promotion, baba. Kabla ya promotion umewahi kumshukuru Mungu kwanza kwa mahali ulipokaa? Mungu amekupa vitoto vizuri, hata hujui vilizaliwaje, vimekuwa vinasoma vizuri, unaona ni kama maisha, yani kama nilistahili kwa sababu mimi ni mwanamke nilistahili kuzaa. Sio hivyo, kila kitolewacho kilicho chema kimetoka juu. Ninaambukiza tabia ya shukurani kwako katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu, lakini pia washukuru watu Mungu aliyokuletea.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.